Unasema, Bwana, forgive my sin, nisamehe dhambi zangu. Aidha ndio yamenipata haya kwa sababu baba zangu waliamini wakayainamia. Nisamehe dhambi zangu za watu wangu, na kama kuna jambo lolote limejificha nisilijue, unaweza kuniambia, kwa sababu wewe ni Baba. Yeye ni mwaminifu. Tunataka tuanze kuona matendo ya Mungu kwenye maisha yetu sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nilisikia mkono gani? Ndio. Kwanza kuna kitu alikuja akavikwa. Hayo yote ni ya kule alipozaliwa, yanafuatilia. Yanataka huyu, hatuwezi kabisa kumwacha. Hatuwezi kabisa kumwacha. Hatuwezi kabisa kumwacha. Lazima abebe mikoba yetu, lazima unakuja unavalishwa na kitu. Lakini wewe ndio mhusika mkuu, wewe ndio unayesababisha. Kuna mahali unakuwa umefungua mlango. Tunarudi kwenye matendo ya mwili. Unaweza ukawa na uasherati, si ndio? Katika yale matendo ya mwili nayo ni dhahiri. Kwa hiyo ukiona adui amepata nguvu, kwa nini? Ujue wewe kuna mahali unafungua mlango pengine bila kujua. Viungo vyenu vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, Hatuishie hapo tu.
vilivyo katika nchi, uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya, na kutamani, ndio ibada ya sanamu.
Kwa hiyo unakuta vitu hivyo vina lazima uyakane hayo. Kama una tamaa sana ya wanawake, shetani lazima ataingilia hapo. Kama tamaa yako ni sana kwa wanaume, shetani ameshapata huo mlango. Kama unatamani sana vitu vya watu, pata